Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo amekabidhiwa dada yake Sauda yule wa kule Kojani ambaye ana changamoto ya ulemavu, na vitu baadhi yake aliomba kuwa ni changamoto kwake hasaidiwe, na leo amekabidhiwa. Baadhi ya watu ambao wamemkabidhi akiwemo Othman Maalim pamoja na Saidi Nasir Nasor Bopar. Tuwasikilize kwa kile ambacho wanakizungumza kuhusiana na msaada huu ambao umempatia kwa siku ya leo.
Tumekuja jana Kojani kwa ajili ya kumwona mdogo wetu yule. Alhamdulillah, tulikuahidi kwamba kuna vitu vingine tutakuletea, tumeshakuletea, na mambo mengine ambayo amekuahidi bosi kwamba atakupa yawe yatatumika katika yale malengo. Waanze kujenga kidogo kidogo na ili kufikia katika malengo inshallah, na sisi tuko pamoja mkono kwa mkono mpaka tuhakikishe nyumbani kwenu nako kunaingia furaha na mdogo wetu yule anajisikia faraja. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo tumekupa uende ukavitumia katika malengo ambayo yamekusudiwa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa katika kisiwa hichi cha Likojani. Nachomsisitiza huyu dada kwamba hivi vitu avitumie kwa vile inavyotakiwa. Hivi vitu tumeleta kwa ajili ya kumsaidia yule ndugu yetu mgonjwa. Hii yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, na kuna baadhi ya vitu ashavipata. Nafikiri wheelchair kesho inshallah nitamletea au kesho kutwa, na tutaanza kumletea hela japo kidogo ya kuanzia, japo foundation aanze kidogo kidogo, na kama alivyotoa kauli shekhe wangu kwamba inshallah tutakuwa tunampitia kila baada ya muda kuja kuangalia maendeleo yanakwenda vipi.
Dada wa Sauda amepokea vitu hivyo ambavyo aliviomba hapo jana kwa mikono miwili na kusema kuwa atavitekeleza kama vile ambavyo vinatakiwa. Tumsikilize.
Kumtakia baraka njema huyo ambaye amenisaidia kwa uwezo wa Allah, naye Mwenyezi Mungu naye atamsaidia zaidi ya hivi alivyonisaidia mimi. Nashukuru Mungu, namwombea Mwenyezi Mungu na yeye amtilie nuru katika kazi zake alizonazo na amsaidie kama alivyotusaidia sisi, na inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia hapa mpaka kesho yaumul kiyama. Nimepatiwa busati, mito pamoja na vitu vingine kama nguo. Nashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sihaba ndiyo zitanisaidia, naye vile vile naye Mungu atamsaidia kama alivyonisaidia mimi. Kumwahidi mimi kwangu, namwombea dua Mwenyezi Mungu amtilie nuru katika kazi zake, yani amuongezee mambo yake mazuri, na mimi vile vile nantilia dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu amjengee nyumba peponi. Na wakati amenitengenezea malazi mazuri, inshallah Mwenyezi Mungu na yeye atamtengenezea malazi mazuri.
Mtazamaji, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.